Chelewi kucha.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo mama.
Jambo.
Huyu mzee yupo?
Ndiyo yupo.
Yupo? Naomba uniitie.
Sawa.
Ah. Oh, kijana.
Na mzee wangu.
Habari ya asubuhi.
Salama. Shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama.
Naendeleaje?
Endelea vizuri, sema tu ni matatizo ya panda pale.
Unajua muda wa kodi umeshafika. Eh?
Ni kweli mzee wangu unachokisema.
Eh.
Na kitu kingine ni kuombe samahani kwa sababu muda pia umeshavuka. Na nashukuru pia kwa kunivumilia, haunifuatilii hapa na pale.
Mm.
Lakini mzee wangu ningekuomba pia kwa sababu ukiangalia sasa hivi na matatizo ya familia, mke wangu anaumwa na nini, ndio kidogo changamoto inanifanya mimi nisifikishe pesa kwa wakati.
Mm.
Nikuombe tu mzee wangu samahani, lakini sasa ukiangalia sasa hivi pia sina pesa, na ndio maana sikutafuta kwa niombe samahani. Naomba kabisa unipe muda, nikipata hiyo pesa nitakutafuta mzee wangu.
Sasa ni hivi. Naomba isijirudie. Naona makosa ya kujirudia rudia yamezidi.
Ndio.
Hii nyumba hujui nimejenga kwa gharama ya shilingi ngapi. Sasa naomba sasa hivi isijirudie, nakupa muda wa wiki moja. Niikute hiyo pesa, kama sitaikuta uandae vitu vyako vyote utoke. Kwa sababu makosa yanajirudia mno.
Sawa mzee wangu, mimi nitajitahidi hiyo wiki moja nifanyie kazi.
Sawa sawa. Basi na mimi nitashukuru.
Nashukuru. Sawa.
Haya.
Basi sawa mzee wangu, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, na mimi ngoja nielekee.
Sawa.
Haya.
Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku, yote utalipa. Usiku wa deni usiku, usiku siku siku we. Usiku wa deni usiku.
Eliza, I wish naona ndani palipo pachafu. Natamani kama ungefanya usafi humu ndani na vitu vikaeleweka mamangu. Wewe unakujaga tu na unaondoka.
Sasa leo nimechoka. Si unaona nilipofanya kazi kubwa nimechoka kweli. Sijisikii vizuri.
Na kujisifia basi ukiweza siku hiyo na unaanza kusema kazi kubwa kazi kubwa. Kweli? Kwa nani atafua?
Kwa hiyo hujafurahi?
Nimeenjoy sana.
Sasa
Tokea siku zote leo umeamua kuja unikomoe.
hujachoka?
Nimechoka. Ndio maana unaona sijaenda kazini.
Cheki mwana moyo.
Si unaona hadi kajasho kembamba.
Umeanza na uongo sasa.
Vipi mamako kizile kelele za hapa na pale, nilinde nyumbani bado zipo?
Kama nilivyokuambia, mamangu anataka uje nyumbani ujitambulishe, toe mahali, unioe.
Sasa kwa hali yangu ya maisha mamangu, najifikiria hata sasa hivi nikija hata kama wakiniambia 100,000 kweli nitapata? Kiufupi ni uwezekano wa pesa, ndio maana unaona na chenga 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 zinakuwa nyingi.
Tukifika hapo sasa mambo yanakuwa mengi.
Ah, basi tusizungumzie hayo, si ndio? Maana tukizungumzia hayo ndio zile unaanza kuchukia, kuwa na hasira hasira, au unasemaje mama?
Kuchukia lazima. Kwani wewe unaona raha kuwa nakuja hapa unanitumia unavyotaka, baada ya hapo
Ah, basi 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 aishe mamangu. Kwani shida ni nini? Au kisa nimekwambia ufu?
shida sio
Eh? Ah, basi tufanye kitu kimoja. Tukitoka hapo nataka twende wapi? Nataka leo tukazurure wote jioni nzima hivi.
siendi popote.
Kwa tubaki hapa hapa.
Nikibeba.
Utaandaa nini?
Wewe ndio useme nipike nini?
Mimi napendaga ugali.
Wewe ndo najua mtoto laini laini chips nini. Mimi ugali nikipata ugali zangu na dagaa safi.
Eti chips na mimi nitakula ugali kwa sababu yako.
Kweli. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana.
Haya. Nakupenda.
Nakupenda sana. Ndio maana nimekuweka wewe. Yaani wewe moyo wangu hata ukiufungua uko peke yako, sio hamna mtu mwingine. Kwa ndo hivyo mamangu, nipe tu muda, niamini kwenye moyo wangu uko peke yako. Usijihisi labda
Mtalii, wewe ndio kupata mara zako humu ndani. Kitanda ambacho tunalalia mimi naona hata malaya zako. Na kupigia simu zangu upokei, kisa upo na huyu malaya, si ndivyo? Nimeachana na mume wangu, nimekufuata wewe, kumbe na wewe mwenyewe una malaya huyu ambaye unakaa naye, si ndivyo mtalii eti? Umeamua kuniumiza eh? Si ndivyo mtalii? Sawa.
Kumbe hii ndo sababu hutaki kwenda nyumbani kwetu, si ndio? Hebu niambie, tuko wangapi?
Eliza.
Naongea na wewe, tuko wangapi?
Eliza. Wajua, nisikilize kwanza mama.
Yaani hapo hamna cha Eliza wala nini. Kama mtu kaweza kutoka huko bila hodi, bila nini, anafika anaingia ndani utafikiri nyumbani kwake. Ina maana alishazoea kuingia huko ndani, si ndio?
Niamini mimi. Niamini ni shetani wapo.
Hey.
Huyo mdada
Wewe kaka unijui. Samahani. Toa miguu.
Eliza, naomba tusikilizane mamangu. Please, naomba unisikilize vizuri tena ukae makini sana kunisikiliza. Najua wewe hadi kufikia umri huu tayari changamoto za maisha unazitambua na mahusiano naamini unayajua. Mimi na wewe mwaka wa tatu huu mama. Hebu naomba usogee kwanza nikuelekeze.
Hebu niache. Hizo ni ngonjera kama ngonjera zingine. Unanisikia wewe?
Eliza, nisikilize, nisikilize.
Yaani jamani, makubwa. Hivi wewe ukoje?
Nisikilize, nishai kukosea.
Kipi ambacho nakupa ambacho wewe ukipati? Yaani kutoka kwangu kipi ambacho ukipati?
Eliza, nishai kukosea.
Ah, hapana, hata kama. Ndugu yangu, hili ni kubwa kuliko. Hili ni kubwa kuliko. Nimeshindwa hata kulivumilia sasa. Na kuomba kaka yangu. Kama nilivyokukuta na kuacha kama ulivyo, nadhani unanisikia.
Eliza, naomba unisikilize.
Siwezi kuendelea kuwa na wewe tena.
Huyu mdada uliyemuona hapa, nisikilize. Huyu mdada uliyemuona, huyu mdada mimi kweli ni mtaka na ni mtongoza, ila hatujaifanya chochote kile.
Umesikia alichokisema lakini? Umekisikia alichokisema? Kuwa ameachana na mume wake kwa sababu yako. Hebu fikiria kwenye kichwa chako. Mtu anaweza kaachana na mume wake hamjafanya chochote? Eh? Mtalii. Kwa heri.
Mume wangu, hebu angalia maisha yetu sasa yamerudi nyuma kabisa, kwa sababu tumepoteza kila kitu. Umeuza kitanda, umeuza TV, umeuza kila kitu mume wangu.
Ni kweli mke wangu unachokisema, ila yote hayo nimeyafanya kwa sababu ya changamoto za humu ndani. Pia naona unazijua. Mke wangu umeugulia sana, mke wangu amepitia matatizo mengi, kuumwa kuishi, na mimi nisingeweza kuvumilia kukuona katika hali fulani yani ya maumivu, afu mimi nikakuacha. Kama unavyojua changamoto ya kazini, kazini nilifukuzwa, na hata mtaani ninapopita kutafuta kazi napata changamoto sana, yaani kiasi kwamba sipati pesa ambayo inakidhi mahitaji mke wangu, na ndio maana inafikia hatua mimi ya kuuza vitu vya ndani.
Mkuu,
Muda mlionipa umeisha. Lakini mkuu, nilikuwa naomba hata nafasi kidogo tu mkuu.
Hapana mkuu. Umemwacha sana huyu. Leo ni tunakunywa damu yako. Mkuu, kaza.
Mkuu, usimsikize kielele. Najua na nia mbaya sana mimi mkuu. Nakuomba.
Hapana mkuu. Huyu mwanamke mjanja sana. Leo tunywe damu yake. Mkuu, kaza. Acha utaila.
Hebu nawe kuwa mpole.
Kama hicho kitu kinakuumiza mke wangu, naomba unisamehe, ila sina jinsi, nitafanyeje? Sina cha kufanya zaidi ya kutumia kitu nilicho nacho kiweze kunisaidia. Unajua mimi nakupenda, tena nakupenda sana.
Ni sawa. Kwa kitu ambacho unakisema kipo sahihi kabisa, lakini hali ninayopitia mpaka sasa inaumiza sana. Oh.
Naelewa unajisikiaje. Na siku zote wanasema mwanamke huwa anafurahi sana kuona ndani kwake panapendeza. Mwanamke huwa ana amani sana akiona kwake kuna vitu vizuri. Ndo kama hivyo, kitanda nishauza, TV ndani nimeuza, na sio kwamba hata pesa niliyoipata imekidhi mahitaji. Hapana, ukiangalia bado nadaiwa. Da, yote ni kwa ajili ya hii changamoto tunayopitia ya ugonjwa, mke wangu.
Na kelele sana. Na kwamba ukaze ili mavi yasigande. Sawa? Sawa mkuu. Na wewe, hii siku inajulikana.
Ndio mkuu.
Hii siku sio kujitetea tena.
Lakini mkuu, nimeomba nafasi.
Hapana. Hii siku sio kujitetea tena. Kabla sijatumia mamlaka yangu, na kuomba uingie kwenye kilinge.
Mkuu,
Ingia kwenye kilinge.
Kielele. Ongea na mkuu. Mkuu.
Nimeongea, nimemaliza.
Lakini mkuu.
Ingia kwenye kilinge.
Mkuu. Kwa roho ya huruma.
Leo sio siku ya huruma.
Mkuu.
Tumekupa muda mrefu sana.
Diva, kaza.
Ati wewe.
Gusa, achia, twende kwao.
Mkuu.
Baya ubwela.
Mkuu. Ati wewe kielele.
Tuvumiliane, tuvumiliane mke wangu kwa kila changamoto tunazozipitia. Nahisi baada ya muda tutarudi tu kwenye mstari. Sijui kama unanielewa mama.
Ni sawa mume wangu. Nakuelewa.
Basi ni vizuri upunguze mawazo, upunguze kujiuliza maswali mengi, kwa nini yote haya yanatokea? Maana hatujui makusudi ya Mungu. Usikute leo anatupitisha katika matatizo haya, hatujui kesho tutakuwa wapi. Kwa kikubwa tuishi kwenye imani, na imani ndo kila kitu katika maisha. Mungu ndo kitu pekee cha kutegemea, na Mungu ndo mwongozo wetu wa maisha. Kwa hiyo tusichoke kumuomba Mungu. Sawa mama?
Sawa.
Nakupenda mke wangu. Kama uliamua kutoka kwenu kwa yote hayo na ukaamua kukimbia kuja kwangu mimi, basi mimi nitasimama na wewe kwa kila hali, ili tu tudumishe upendo wetu.
Sawa.
Selina, nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Asante.
Diva, tulikupenda sana.
Ila mimi nimekupenda zaidi. Safi sana mkuu.
Sasa tunaondoka naye.
Safi.
Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha.
Femi,
Abe,
kwambia kitu. Najua na mtu mpya sasa kwenye haya maisha. Yaani huwezi amini maisha yangu sasa naona yanaenda kubadilika hatua kwa hatua. Na ni siku chache tu nipo nayo. Unajua kwa nini? Sasa hivi na furaha. Sasa hivi nacheka na wewe. Napata muda mzuri wa kupumzika. Hivi vitu nilivimisi sana sikuvipata. Hivyo najiona kama umekuwa malaika kwenye maisha yangu. Nakupenda.
nakupenda pia. Nakupenda sana.
Kweli.
Najua unavyojisikia na unavyohisi pia. Yalikuwa yanakuumiza yanayoendelea, lakini sasa nipo kwa ajili yako. Naahidi nitakupenda.
Basi naomba maneno yako ya kweli. Naomba kilichotokea nahisi mfumo mzima wa maisha yangu angalau kidogo umeuona. Hata pia maumivu pia ulikuwa unashuhudia. Hivyo sitopenda tena. Huenda sikujua kwamba wewe ndio ulikuwa fungu la maisha yangu mimi. Hakika nimejutia sana mapenzi, nikasema mimi sina bahati kwenye mapenzi. Sipati kile ninachokihitaji kwa wakati, lakini sasa hivi angalia. Muda si mrefu nitaweza kunenepa mwili huu hapo, kifua hilo hapo. Sasa kwa nini sijawahi kuwa nawe?
Kwanza tuseme tu, yani siku ya leo najua sikuitegemea kabisa kwenye maisha yangu. Yani imekuwa surprise.
Wow.
Jamani, nakupenda wewe mkaka. Nakupenda sana.
Kilichobaki mimi nawe hapa tu ambacho nataka kukwambia kwa sasa hivi. Yaani hiki chumba, hii nyumba sasa hivi ni mali yako. Yaani nahisi yani kilichobaki mimi hapa ni kuja nyumbani tu. Sasa hivi sitaki tena masiala. Ndoa. Ndoa. Sababu maisha haya nimeshagundua. Huku usipokuwa serious na maisha, basi kila kitu kinavurugika. Sasa nataka mimi niwe katoto fulani kazuri kazuri. African boy, African beauty. Kaka katoto fulani hivi katundu katundu. Kama mato. Kwambia nitakutunza, nitakulinda kama mboni ya macho yangu. Nakupenda. Basi mimi naomba nitoke niende kazini, maana hapa siwezi nikatoka.
E Mwenyezi Mungu ulioumba mbingu na nchi, wewe utupaye uzima, tazama Bwana, niko hapa leo kwa ajili ya utukufu wako. Ninataka niseme, ninasema na wewe leo. Tumesikia maneno yako, tumesikia uweza wako Baba. Angalia wakina mama wanaoteseka, kunyanyasika kwenye ndoa zao, Watu wanaotenda maovu wakakurudie wewe Mungu. Wewe hakuna jambo lisilowezekana kwako. Umetenda mambo makubwa, umepasua bahari ya Shamu Yehova. Endelea kushuka mahali hapa, pakawe mahali pa moto. Kila mtu anayekanyaga hapa akaweze kusikia neno lako, akaweze kupona, akapokea muujiza wako Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Ninawasha moto Bwana, ninawasha moto wachawi wote na wakamata katika jina la Yesu. Wachawi wenye kuwanga usiku na mchana wakaweze kuokoka, wakakurudia wewe Mungu. Wale wanaotembea na wake za watu, waume za watu Bwana, wakakujua wewe Mungu ndio mkuu. Roho ya uzinzi, roho ya tamaa, roho ya kichawi, majini, mapepo ya kila aina, ninakatakata katika jina la Yesu. Moto, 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 shuka moto, shuka moto. Wewe moto ulioshuka Sodoma, ulioshuka wapi? Wewe ni moto urao kila kitu, wewe ni moto urao kila dhambi ya watu. Baba onekana Baba, jidhihirishe katika taifa hili, jidhihirishe Baba katika zama hizi Bwana, watu wakaokoke wewe, watu wakaokoke wakakujue wewe, wachawi wote wakaokoke, virema wote wakaokoke, wale vipofu wa roho Bwana wakafunguliwe na wakaone, wakaweze kuokoka, wakalisifu jina lako katika jina la Yesu. Baba nasema asante Bwana Yesu, nasema asante Bwana Yesu, mfalme wa amani, mfalme wa amani, nasema asante, asante Bwana Yesu. Endelea kutenda muujiza, endelea kutenda makuu Baba, naachilia utukufu wako hata madhabahu hii Bwana, ukaweze kuihudumia. Kila atakayegusa mahali hapa Bwana akaweze kupata sawa sawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, mfalme wa amani. Mungu, wewe ustahilie kuponya katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ulioshusha moto Gomora, ukashusha moto Sodoma na Gomora, shusha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka nguvu ya Bwana, shuka mahali hapa kwa jina la Yesu. Fire! Moto, moto, moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza, natangaza Bwana, wewe uliyeponya viziwi wakasikia, vipofu wakaona, na kuita mahali hapa Baba, hawa ni wachawi Bwana, walikuhasi wewe, uliumba kila mtu akuabudu katika hii dunia. Na shangaa watu wengine wakajivika mamlaka ambayo si yako, wakaenda kukusaliti wewe na kutumikia miungu. Baba, nawatangazia neema leo, ukaweza kuwashushia uzima tena. Na watangazia neema leo katika jina la Yesu. Hawalikuwa hawajui wanachokifanya, wakapotea, wakaingia potevuni. E Mungu wangu, wewe usameheaye mazambi yote, ukashusha neema ndani yao, ukawasamehe dhambi zao, nao wakapate neema hiyo ya wokovu, wakaweza kufufuka na wao katika roho ya kichawi iliyowaingia Bwana, wakaweza kupokea roho ya neema, roho ya uponyaji. Bwana, shuka ndani ya mtu huyo, roho ya uzima, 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 ingia, ingia ndani yao, ingia ndani yao Baba, wakawape uhai tena, wape uhai tena, waamushe, waamushe Bwana, wakakutumikie wewe.
Dunia imebeba mengi, mazito magumu, tamaa mbele shilingi, yote ni sumu, haya na vingine vingi, usaliti ndani, wivu na chuki, uchawi, mateso jamani, huku mke ashikiki, mume mama hamtaki, kushoto kulia mikiki, bado haijui haki, faraja hukwepi na dhiki, iko siku ya tatiki. Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako, iko siku hautapona. Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku, yote utalipa. Usiku wa deni usiku, usiku siku siku we. Usiku wa deni usiku, yote yatapita. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.